Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na RomyJons.
Yep, kaka wa Simba.
RomyJons hatulii.
Wa moto anatangatanga na yeye, anafuatilia matukio, yuko makini sana.
Eh? Eh? Hatulii.
Siku hizi RomyJons nani Uncle Shamte naona wanapita pita sana kwenye peji za umbea wapi huko kina Juma Lokole, wanatoa tu maneno kidogo kidogo. Wana share idea.
Ulimwona Uncle Shamte bwana, baada ya kuona ugomvi umekolea sana, akapita kwenye akaunti ya Zari na kuandika kwamba boss lady, kwamba wewe pekee ndo boss lady.
Okay. Ndo boss lady mwenyewe.
Alafu akamwekea pale pesa
Na begi la pesa.
Na begi la madola kwamba wewe ndo boss lady.
Okay. Ndo tajiri.
Acha wakuseme hao wanaosema pesa ya kurithi, pesa sijui ya nini, pesa sijui ya nini, lakini wewe ni boss lady.
Mara ulisi lady ni boss lady.
Sasa kaka wa Diamond ambaye ni RomyJons, yeye bwana na yeye ameona asikae kimya bwana.
Yep.
Baada ya Juma Lokole kuwa ameposti picha ambayo inamuonesha Zari Boss Lady katika muonekano fulani hivi, watu wengi wanasema kwamba mara o amebosti matiti bwana mpaka anashindwa kuhema, mpaka anashindwa kuhema.
Matiti yamesimama, matiti yamesimama. Watu wakwambia sasa matiti atasimamaje wakati ana watoto watano? Kikawaida inatakiwa aonekane amelala. Lakini siku hizi kuna utaalamu. Kwa hiyo mtu anaweza kaboost au kuna watu hadi surgery inawezekana matiti yakasimama yakaonekana kama bado binti, kumbe una watoto watano.
Huyu hapa anasema kwamba why huyu bibi ana edit maziwa hivyo jamani, ili tu aonekane binti.
Jamani, mbona mnamwandama?
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuposti hiyo picha amekuja yeye na kusema kwamba mnataka niweke caption au ipite chukuchuku.
Okay.
RomyJons bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kucomment na kusema why why why, alafu akaweka emoji ya kusikitika na kutoa tu machozi kwa mbali.
Why? Kwa maana yake hapo anauliza kwa nini, yani anamuuliza Juma Lokole kutokoweka caption au Zari kuonekana yuko hivyo.
Yani au kwa nini Juma Lokole anataka kumwaibisha shemeji yake?
Okay, sawa sawa.
Nadhani hii ndo
Huenda inaweza hivyo.
kwamba why Juma Lokole unataka kumwaibisha shemeji, au why Zari the Boss Lady umeboost matiti,
Unataka shemeji yetu umeboost mpaka unaonekana ni binti. Why?
au why Juma Lokole utaki kuweka caption, unataka ipite chukuchuku, why?
Why? Okay.
So huyu hapa Lilian akaja akasema kwamba RomyJons yeye why huyu bibi anaedit miziwa mpaka inakuwa hivyo jamani. Maanake huyu anamsemea RomyJons kwamba hiyo why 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 mbele yake ilikuwa inatakiwa aandike sasa kwamba kwa nini huyu binti, huyu bibi anaharibu anaedit maziwa mpaka anakuwa hivi.
Kwa hiyo nataka aweke hivi. Okay.
Huyu hapa anaitwa Ndibiange amekuja na kusema kwamba she is so pretty.
Ni mzuri.
Lilian akaja akamwambia kwamba who is pretty? Nani mzuri hapa?
Watu wana mambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba she is so beautiful bwana. Huyu hapa anasema kwamba hivi wewe unajua kina Hamisa na Wema au unajua tu kwa upande mmoja, haujui upande mwingine?
Kwa kujuaje yani?
Yaani maana yake huyu aliyesema kwamba Zari ni mzuri. Sasa huyu hapa akasema hivyo unawajua Hamisa na Wema walivyo wazuri.
Okay. Unajua. Okay. Sawa sawa, nimekupata.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani hapa ameandika matusi. Huyu hapa anasema kwamba mwambie Juma aweke caption abaki, mwambie Juma aweke caption bwana, abaki nao tayari, dada wa taifa kashafanya yake huko.
Ba, kwamba aweke caption. Okay.
Kwa sababu dada wa taifa huyu anasema kwamba why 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 mnaumia kwa ajili ya Zari jamani sana.
Kashafanya yake.
So huyu hapa anasema kwamba RomyJons bwana, kineno ambalo alikuwa anatakiwa aendelee kule hivi kwamba ni kwa nini mnaumia sana kwa ajili ya Zari the Boss Lady.
Nimeumia sababu ya Zari the Boss. Okay.
Anasema kwamba Zari mama lao kiboko cha maadui.
Kubwa la maadui anajiita.
Huyo mwingine anasema kwamba boss lady anasema kwamba mnafiki wewe, hauwezi ukaweka caption Juma Lokole kwa sababu unaitwaga house girl. Mwingine anasema kwamba anaitwa Maini Jema amekuja kusema kwamba iweke Juma Lokole hiyo caption, ila huyu dada ni mgomvi jamani, atuachie sweetheart watu bwana.
Wema Isaac.
Mwingine anasema kwamba kiboko ya wenye wivu na roho mbaya sugu.
Zari the Boss Lady. Kwa caption itakuwa iweko hivyo kwamba huyo ndio kiboko wa maadui, kubwa la maadui Zari the Boss Lady.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari anawatoa povu wa bongo na bado jeshi la mtu mmoja, kichambo kimoja tu cha moto, umetulia tuli na kupenda Zari wangu.
Kidogo tu alafu umekaa pembeni, wanabaki wanapapatika huko, wanaungua kwenye moto na maneno mazito ambayo umeyatoa. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu naye bwana maziwa yapo shingoni, mtu gani huyu?
Ndio maziwa yako shingoni.
Maziwa kweli anaweza kuwa shingoni jamani. Si bora tunasema
Unaliboost mpaka inapanda juu, maana yake sasa anakuwa na maziwa makubwa sana kiasi kwamba kilipandisha hivi ili iweze kukaa sawa inafika hadi huku juu.
Unasema kwamba weka caption kwani iko nini? Huyo ni one army, one man army, commander in chief. Huyu anasema kwamba hatutaki vinuka ngozi hapa.
Ndo nani? Si ndo Zari mwenyewe? Juma Lokole ndo alivyomuita kwamba Wema kasema kwamba hawezi kujibizana na mtu mzima mnuka ngozi. Jamani,
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani hayo maziwa ili yawe hivyo wanavaga nini jamani? Naombani tujuzane hapa.
Kama naye ile hiyo njia naye aitumie.
Huyu hapa anasema kwamba wanaedit picha hakuna lolote. Akasema mbona ni hatari. Huyu hapa mwingine anasema kwamba keyboard warriors Watanzania tu povu linawatoka.
Mdada watu katulia. Leo weekend ukuta yuko sehemu fulani anakula bata na marafiki zake, lakini Watanzania huko wanapapatika nini, lakini yeye yuko fresh. Kesho anaingia ofisini kwake, anaingia kwenye gari lake la Range Rover, anapanda, anaenda ofisini kule anakula bata fresh.
Hamna Range ila aga isemi Bentley.
Okay,
Akiwa kwenye kichambo napanda Bentley yangu.
Gari ya gharama sana kwa manake nyinyi mnakuwa mnapapatika huko mnaongea ongea, mna mtu mwenyewe anaongea hana hata hela ya kula, hana hata hakika. Yaani kuna watu wengine aliambia kwamba kuna watu wengine ambao wananichamba hata kama ukija kuomba kazi kwangu, yaani huna sifa ya kufanya kazi, mfanyakazi wa mle ndani, lakini eti unanichamba mimi bosi, mimi napanda Bentley, nalala gorofani, mtu anakuja ananichamba. Yaani Zari akiamua mbona ni moto.
Huyu hapa akaja akasema fake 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 fake.
Kila kitu ni fake.
Kila kitu ni fake. Wanasema kwamba wameungana kumtukana Zari, jeshi la mtu mmoja hawataweza. Wanasema kwamba Mange Kimambi kashanunua ugomvi huko. Sasa sijui itakuwaje hii. Kwa sababu kwamba shangazi yake Diamond, kwa sababu kwamba maziwa hapo kwenye shingo, kwa sababu kwamba bibi kani broko nisije pata na block ya Juma Lokole napita kama sijaona post. Kwa sababu kwamba ipite tu chukuchuku. Anasema kwamba asojua maana usimpe maana. Anasema Zari kiboko bwana. Sasa kwamba anajipiga picha katikati pembeni Ashaboko. Anajipiga picha katikati pembeni Ashaboko.
Ashaboko.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.